Hayo yamejiri mkoani Rukwa katika maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani yaliyofanyika katika uwanja wa kumbukumbu ya Nelson Mandela, wanawake wakawa na kilio hiki.
Japokuwa miundombinu imetengenezwa katika baadhi ya shule, lakini watoto wa kike hawajawekewa mazingira salama, hali inayopelekea ubakaji, mimba za utotoni, utoro mashuleni, hasa shule za sekondari.
Kwa sababu kuna ukatili mwingine unafanyika, unakuta watu wengine hawajajua kama anafanya vibaya, lakini elimu ikifanyika atajua kwamba hiki ninachofanya sio sahihi au ni sahihi.
Hakikishe kuwa tunawapa elimu majumbani, elimu ya kijinsia, namna gani ya kujitunza. Tusiwe na aibu na watoto wetu kuhusu kuwaelezea elimu ya jinsia, elimu ya kijinsia.
Serikali mkoani Rukwa imesema iko tayari kuendelea kutumia gharama yoyote kulinda haki ya mwanamke isipotee na kuhakikisha udhibiti wa vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto unaongezeka maradufu.
Sisi kama mkoa tunaamini kwamba kwa kushirikiana kwa pamoja tunaweza kufikia malengo ya kupungua au hata kukomesha kabisa tabia za ukatili dhidi ya wanawake na watoto, kwani ukatili dhidi ya wanawake na watoto unadumaza maendeleo ya wanawake na watoto, na pamoja vinaweza kukatisha ndoto za maisha ya wanawake.
Kutoka mkoani Rukwa, Peter Helatano, EATV.